Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu na wasalimieni popote mlipo katika jina la Yesu Kristo. Ni mchungaji Enge Wababili hapa pa Winnipeg anawaletea ujumbe huu. Ujumbe mfupi niko nasikia ndani yangu, nasikia ni partage na watoto ya Mungu. Ni neno ambayo munajua sana, kila mtu anaijua vizuri, na sitaisoma kwa sababu munaifahamu. Iko kwa Yeremia 24, 29, tafadhali 29, Jeremie 29 verset 11. Ile ni maneno yenye batu yote wanajua, wanaisomaka kila wakati kuhusu mawazo ya Mungu. Inakwaka toujours ya mzuri. Mungu hayawazaka vitu vibaya juu ya mwanadamu aliyemuumba. Kwa hiyo muumbaji wako, muumbaji wangu, muumbaji wetu ana mawazo mazuri juu yetu. Acha tuombe mbele tuingie kwa ufupi kwa neno hili. Baba, nashukuru kwa neno hili. Acha neno hili tuguse, liguse mtu moya, lifungue mtu moya, liencourage mtu moya. Neno lako liseme na moyo au na mioyo ya watoto wako mahali popote walipo, katika jina la Yesu Kristo. Saint-Esprit, kamata kontrole ya muda huu kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu sema amen mahali ulipo. Mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu kwetu wanadamu ni mazuri, kusudi tupate siku za baadaye, yani future yetu ikue mzuri. Njo tu mawazo yenye Mungu anakuwaka nayo juu ya batoto yake. Kwa hiyo wewe ambao uliokoka, tangu miguu yako iliingia kwa wokovu, kasafishwa na damu ya Yesu Kristo, nataka nikwambie mawazo ya Mungu mu maisha yako ni ya mzuri tu. Na hata ule mwenye hayaokoka, acha nimwambie kama naye mwenye alimuumba ni Mungu. Hata uko natumikia shetani, lakini shetani hakuumbaka mtu. Mwenye alikuumbaka ni Mungu, na Mungu iko na mawazo ya mzuri juu yako. Acha nikwambie tena, uko natumikia shetani, lakini shetani iko na mawazo mubaya sana, mubaya sana juu yako. Ni ya kukuteketeza, kukumaliza, kukuaibisha mpaka utasikia. Lakini Mungu, kwa sababu yeye ndio muumbaji, mawazo yake tu kwa wanadamu, yaani kwetu sisi tuliookoka na wale ambao na kila yule ambaye anaitwa mwanadamu, mawazo ya Mungu iko mzuri. Wewe mwenyewe uokoka unaweza sema mawazo gani Mungu atakuwa nayo ya mzuri juu yangu? Iko na nguo ya uokoke, iko na kulinda na kuchunga usiku na mchana, iko na vumilia sana mpaka siku utaokoka, kusudi uingie katika etape ya kuona mazuri ya Mungu mu maisha yako. Sikia, nataka kukuambia hivi, maneno ya Mungu iko mingi yenye natuambia natufunulia kama mawazo ya Mungu ni ya mzuri kwa maisha yetu. Sawa vile ukisikia neno la Mungu kwa kitabu, nikikumbuka kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 37, Psalm 37:37, aseme umwangalie sana mtu mkamilifu, umwangalie mtu mnyofu, maana ule mtu mwisho wake ni amani ya milele. Haleluya! Si mawazo mzuri ile. Ukisoma neno la Mungu litakwambia si utakula mara 100 hapa chini ya jua na mbinguni uzima wa milele. Vya wapi vya mbaya pale? Si vya mzuri mzuri tu vile. Ase kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwamini asipotee, lakini akuwe na uzima wa milele. Vya wapi vya mubaya pale? Ni vya mzuri vile. Mawazo ya Mungu kwetu kila siku ni mazuri, hakuna mabaya. Anakuwazia mema. Sasa sikia mtoto wa Mungu, Yeremia anasema mawazo ya Mungu ni mzuri tu kwa mwanadamu, lakini Pamoja na hii, nataka kuambia mtu kumkomalisha imani. Mungu anakupenda, Mungu ana mawazo mazuri juu yako, na ile mawazo mazuri haitabadilikaka. Kwanza acha nikwambie kama shetani iko na kuogopa, iko na kuogopa sana, sio kwa sababu ya yale uliyoyapitia passé yako, hapana. Il n'a pas peur de toi à cause de ton passé, le diable, non. Il n'a pas peur de toi à cause de ton présent, non. Mais ton futur, c'est ce qui fait trembler le monde de l'ennemi pour ta vie. Futur yako, kwa sababu anajua kama Mungu mwenye alikuumba, mwenye anamshinda mamlaka. Haleluya, siku unaweza sema amen. Mwenye anamshinda mamlaka iko na mawazo mzuri juu yako. Hata kama mtu iko na tembea muulevi, hata kama mtu iko natembea muukahaba, hata kama mtu iko natembea muuongo, hata kama mtu iko muhali mwa ya buchafu, shetani anakuwa kuna muogopa. Jua anajua kama huyu mtu mawazo ya Mungu iko surprise yenye sitajua. Iko surprise yenye sitajua. Ndio maana unaona akikamata mtu shetani anafanya mapakte naye kusudi usikiake mponyoka. Na kutangazia hata kama shetani aishafanya pakte na wewe, utatoka mwele mikono ya shetani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ule upendo ya Mungu yenye inafanya kwamba mtu asipotee lakini akuwe na uzima wa milele, ikufuate kabisa, ikufuatilie mpaka uokoke. Haleluya. Sasa sikia, mawazo ya Mungu iko mzuri. Ulipookoka ukaingia, miguu yako ikaingia kwa mawazo ya Mungu. Sasa nataka nikwambie kitu moya ama mbili ama tatu yenye usisahau hata mu maisha yako. Mungu ana mawazo mzuri sana juu yako. Labda sasa uko mtrouble, uko na struggle na cha, utasema Pastor Enge, Reverend Pasteur Enge, uko naniambia mawazo ya Mungu iko mzuri, bienye niko naishi saa hii. Acha nikwambie kitu moya. Hakuna kuinuliwa yenye inakuwaka bila kushushwa. Chunga ile neno. Nataka nikwambie tena, hakuna Kanani bila Misri na desert, yani jangwa. Nasema tena, hakuna Kanani bila Misri na jangwa. Watu wanazoea kusema hakuna Kanani bila jangwa, lakini acha nikwambie, inspiration niko naona nasikia, hakuna Kanani bila Misri na jangwa. Nasema maneno haya kwa ufupi tu kwa sababu sina muda mrefu. Na wala acha nikwambie, hata hakuna kupita pakavu mubahari ya Shamu bila kukosa njia na kuogopa kama maisha inaishia hapa. Nataka tena nikwambie kama hakuna taji ya utukufu kabla ya taji ya miba. Na kila siku taji ya miba inatangulia taji ya utukufu. Maisha yako niko natabiri kama kuna taji ya utukufu ambayo inakuja juu yako. Usiogope hata uko katika matatizo ya hali gani, kuko taji ya utukufu ya neema ya Mungu yenye inakuya mu maisha yako, lakini haiwezi kutangulia taji ya miba. Maisha ya Yesu kwa msalaba ikufunulie mengi. Ni baada ya taji ya miba ndio kuinuliwa inakuyaka, ndio kujina lenye linapita majina mengine yote inakuyaka. Bwana Yesu akubariki. Kama uko unasikia maneno haya, sina mengi, nataka kukwambia tu kama mawazo ya Mungu iko ya mzuri juu ya watoto yake. Ukisikia hii maneno, ukielewa hii maneno, utakuwa umeelewa mambo mengi ya kimungu. Utafanya hatua moja ya kukomala kiroho. Hii tu maneno yenye mimi nakwambia hapa, kama unaielewa inakuingia na unaelewa, utakuwa umefanya hatua kubwa sana katika maisha yako ya kiroho. Hebu Mungu akubariki, Mungu akusaidie ukuwe mvumilivu, ujue jinsi ya kutembea na Mungu. Mungu hajakuwaziaka vya mubaya. Mawazo ya Mungu kwako Mazuri sana, mazuri sana, lakini ukumbuke hii maneno yenye mimi nakwambia itakusaidia sana katika safari yako ya kwenda mbinguni. Nilikuwa najisikia ni partage tu hii maneno pamoja na wewe. Jipe moyo, jitahidi, endelea mbele, songa mbele, usiogope, uwe mvumilivu. Mungu bado atakusaidia, Mungu atakutia nguvu, atakujalia neema, kwa sababu kwa Mungu wetu ni hivi. Usiogope, usiogope, usimwache Mungu kwa sababu ya ile ambayo unaishi leo. Shetani ana hofu na wewe kwa sababu anajua fitiri yako iko mkubwa sana. Sema kuangalie sana wewe mtu mkamilifu. Jifunze utakatifu, jifunze kutembea na Mungu katika utakatifu wote. Mwisho wako ni amani ya milele. Utakula mara 100 hapa chini ya jua. Ile ndio mawazo ya Mungu. Ni baraka baraka tu, amekuwatayarishia mbingu siku moja uishi katika utukufu wa milele. Ile ndio mawazo ya Mungu. Iko na mawazo mzuri juu ya jamaa lako, iko na mawazo mzuri juu ya bibi mwenyewe unaishi naye, iko na mawazo mzuri juu ya watoto yako, iko na mawazo mzuri juu ya maproje zenye uko nazo. Usiogope, usitetemeke. Mungu iko na mawazo mzuri juu yako. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki ndugu yangu. Kama utasikia maneno haya, ikutie moyo, ikuongeze tena imani, usonge mbele, usirudi nyuma. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyo ambaye amesikia maneno haya, umutie nguvu kiroho, asimame na aendelee mbele, maana bado kitu kizuri kinakuja juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kama huyu mtu ni mgonjwa, umuponye kwa moto, kwa uwezo kutoka mbinguni. Kama huyu mtu iko na mahitaji yenye iko nayo, Baba Mungu liye mbinguni, umuguse na umutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza ushindi, tunatangaza baraka juu ya watoto yako kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu watoto wa Mungu tuseme amen, amen. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Amen, amen, amen. Hallelujah. Merci Jésus.